Siku ingine imeanza katika kaunti ya Siaya. Wenye biashara wameanza shughuli zao za kuchimba riziki, wanafunzi wanaelekea shuleni kusaka elimu na wanasiaya kwa jumla wameipokea siku hii kama kawaida. Vilevile Ann amechangamkia siku ino. Anafanya 50 zake za asubuhi kabla ya kutekeleza litakalofuata. Yeye ni daktari wa mashinani. Hana kisomo cha udaktari, lakini wenyeji wa kijiji chake cha Akumu A wanamfahamu kwa majina matatu: Ann, daktari na la mwisho Nyamrerwa. Hili la Nyamrerwa ndilo wengi wanalifahamu, maanake hivyo ndivyo jamii ya Waluo huita madaktari wa mashinani. Aliposikia tangazo la kazi hiyo, alijitokeza fauka ya kuambiwa kuwa asitarajie malipo.
Mimi nashughulikia nyumba 140 kuwahimiza umuhimu wa kulala ndani ya neti. Watu wa TB na ukimwi huwa tunawakanseli, wakikubali tunawatuma hospitali, wanaenda wanahudumiwa, wanapatiwa dawa, baadaye pia wanashukuru.
Baada ya kutamatisha kazi zake za nyumbani, Ann anang'oa nanga kuelekea kwa maboma kadhaa katika kitongoji cha Okome kinachomtegemea kwa huduma za afya.
Kazi nilianza 2006. Sasa nilikuwa napanda tu natumia pesa zangu tu nikienda huko sana, nachukua hizo training za watu wa CDC kidogo kidogo hivyo, watu wa Red Cross wana train home based care. Hapo ndio sasa tukaanza kushughulikia kwa sasa huku Ligega. Sasa ndio juzi pia saa Amref pia wametupeleka once training. Imesaidia sana kwa sababu zamani watu hata hawakujua ati uzuri wa choo, walikuwa wanaenda tu msituni hata hawajali. Sasa magonjwa kama kuhara ilikuwa nyingi sana, lakini siku hizi watu wamejua umuhimu wa choo. Sasa magonjwa kama hizo za kuhara zimerudi chini.
Auma ana watoto 6. Anasema kuwa mumewe amemfaa katika wajibu huu wa kuhudumia jamii. Muda si mrefu anafika katika mojawapo ya maboma hayo. Alituarifu kuwa katika boma hili kuna yatima wa karibu miaka 2 ambaye wazazi wake walifariki kutokana na virusi vya ukimwi. Eti babake alitangulia miaka kama 3 iliyopita, kisha mamake akafuata mwezi wa 8 mwaka 2015. Sasa hivi anakaa na nyanyake tutakayempa jina Akoth.
Huyu mtoto mama yake amewacha kama mchanga sana. Mwezi pili hakuna hata damu yoyote, hata sijui hata maji hii ya kufinya hii kwa mkono haiwezi toka. Na huyu mtoto hata hajanyonya, ananyonya hakuna kitu ya kunyonya kwa mwili yake. Ukifika tu mwezi mmoja na kitu, mama yake kafika, anakonjeka tu pole.
Tunamuuliza namna Ann amemsaidia katika kuhakikisha kuwa malaika huyu anapata matibabu.
Ile kliniki ya kila siku, si ndio? Kila siku nakupatia ile leo letea nini kliniki yake, na huyu msichana wako nakupelekea yeye, hawezi potea kliniki, ati hawezi chelewa, hakosi.
Akosi yani.
Unakuja kuangalia huyo mtoto kila siku. Kupita wiki na wiki nyingine nakuja kuangalia huyo mtoto. Huyo mtoto yako unaenda namna gani? Mtoto naenda vizuri. Umesaa pelekea wewe kwa kliniki na usichelewe. Na huyu kama mfanye tu leo ni tarehe 20 au tarehe 10 na kitu, na huyu nakupelekea. Na huyu sister huyu nakuja kuangalia kila siku.
Akoth anasema kuwa binti yake alimwachia watoto watatu na akijumulisha na wake watatu wanafanya gharama ya kuhakimu kuwa juu. Haiwezi.
Chakula? No shida tu. Hata leo hajakula. Hata leo hajakula. Anakaa tu kama mtu anakaa na nguvu ya Mungu.
Auma huja kuwatembelea na kuja kwake kumemfaa mjukuu wa Akoth.
Nimemshika, nimeona ako na joto. Sasa nataka kumpima kama kuna malaria, tuone vile tunamsaidia.
Baada ya kumpima anapata kuwa kweli ana malaria. Anampa dawa kisha ananakili jina na hali yake ili awasilishe hospitalini.
Ann anatoka kwenye boma hili na kuelekea katika kijiji jirani cha Ogweyo kutembelea wenyeji na kukagua hali yao ya afya. Amekuja kwa mama huyu kwa jina Mary Atieno. Ana mimba ya miezi 8. Amekuja kumpa ushauri kuhusu umuhimu wa kutembelea kliniki akiwa mjamzito.
Inatusaidia hata kama wewe ni mjamzito uende clinic upate dawa.
Mtu wa tatu kutembelewa ni Ann Achieng.
Alikuja ile wiki hiyo nyingine akaniambia nitengeneze hiyo kitu ya kuweka vyombo, juu nikiweka itasaidia mimi. Juu nikiweka vyombo chini nikiosha itakuwa shida, nitaleta ugonjwa ya kuhara.
Vile amekuja.
Leo alikuja akauliza mimi nilitengeneza, nikamwambia sawa, nilitengeneza. Akaniambia sawa, ufanye vizuri juu ukiosha vyombo chini utapata ugonjwa ya kuhara.
Ni bayana kuwa Ann pamoja na madaktari wenzake wa mashinani wanacheza sehemu kubwa katika ulingo wa afya. Anasema kuwa serikali ya kaunti ya Siaya walipa shilingi 3,000 pekee kwa mwezi, fedha ambazo anasema kuwa hazitoshi zikilinganishwa na kazi wanayofanya. Katika kaunti nyingine wanalipwa shilingi 2,000 tu. Miongoni mwa kaunti zote, Siaya ndiyo inalipa madaktari wao wa mashinani shilingi 3,000 ambazo bado ni kidogo. Kwa leo Ann alikuwa amepanga kutembelea maboma hayo matatu na anarejea kwake. Yeye hutoa wapi ari na ghera ya kuhudumia wanaugunja licha ya mshahara mdogo?
This village yangu imechange, hata huwa tukitembea wale watu bodies huwa wanakuja, wao wanatuhimiza tuendelee tu, hata kama hakuna malipo tutalipwa na Mungu.
Alitueleza kuwa magonjwa yanayowasumbua wakazi wa Ugunja zaidi ni malaria na virusi vya ukimwi.
Boma kama 10 unaweza kupata kama 6 wako affected.
Yeye ndiye daktari wa mashinani mkongwe katika kaunti ndogo ya Ugunja. Huu ni mwaka wake wa 10 katika kazi hii.
Nilikuwa nataka niwaambie serikali ya county na national kuwa CHWs, CHVs wanafanya kazi ngumu sana. Tena ni ile kazi ndio inawafanya wakae chini waandike hata proposal, kwa sababu without CHWs ndio wanatoa data huku chini wakipeleka ndio wakae. Sasa at least wangeona bila CHWs hakuna vile wanaweza kukaa hata waandike hizo records zao, kwa sababu hata registration sisi ndio tunafanya, ndio wanaenda wakikaa naye watengeneze vitu zao. Hata mimi
Kwa jumla wako 11 wakihudumia vijiji 18 vya Ugunja.
unajua sasa wakati wa mvua pale tunatembea kuna maji. Sasa boots kama tuko nayo na mwavuli, kwa sababu kuna saa zingine inatarajiwa kuna ripoti fulani inatakikana, na saa hizo mvua pia inanyesha na itabidi uende uchukue hiyo report. Sasa kitu kama mwavuli, gumboots, bagi ya kuweka vitu zako.
Sasa anakwenda kupangia siku itakayofuata aendeleze jukumu lake, huku akitumai kwa washikadau katika tasnia ya afya watasikia kilio chao cha kuongezewa mshahara. Victor Wetende, Mwanga wa Ebru, kutoka kaunti ya Siaya.